Mungu walinde daima ndugu wa Hazina SACCO.
Uhaba wa maji katika eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, umeshuhudiwa kwa muda mrefu kutokana na hali ya ukame wa mara kwa mara katika eneo hilo. Hata hivyo, mradi wa maji unaofadhiliwa na Hazina SACCO katika shule ya upili ya Lungalunga unatarajiwa kuleta suluhu ya tatizo la maji katika taasisi hiyo.
Lakini sasa tukiongezea lita 30,000 kutoka kwa Hazina SACCO, naona wanafunzi wetu hasa wale wa bweni ambao tunakaa hapa watakuwa wamepata afueni. Wakati wa kiangazi huwa tunapata shida sana, lakini nafikiri saa hii tumepata msaidizi ambaye tunamshukuru kwa msaada wake na tunaomba ushirikiano huu uendelee hata mbele.
Tunatarajia kwamba muweze kufaulu mitihani yenu ili muweze kuenda mbele na kuja kujenga taifa letu la Kenya na kuja kuijenga kaunti yetu ya Kwale. Serikali inajaribu kuwekeza sana. Nafahamu hata mkiwa hapa mnajua ya kwamba wengi wenu wazazi walienda wamejaza basari kule, ili serikali iweze kutia mkono katika elimu yenu.
Mradi wa matangi matatu yanayohifadhi maji lita 30,000 umegharimu Hazina SACCO zaidi ya shilingi 400,000, unatarajiwa kuhifadhi maji ya mvua ili kusaidia wanafunzi shuleni.
We are looking at how do we support the communities around us, because in Kwale we have our members who have been patronizing our products. The government is very supportive. They have been able to support us. This morning we had an opportunity to meet with Her Excellency the Governor Fatuma Achani, and we discussed much about how we can partner between Hazina SACCO and the government of Kwale.
We want to request that we walk the journey of onboarding new members and you help us to spread the gospel of Hazina for those who do not know. At 54, we are celebrating a total asset base as an organization of 18 billion Kenya shillings.
Chochote ambacho kimeletwa hapa shuleni ni mali ya umma. Tunataka tuitumie, tuitunze mpaka yule ambaye anatufuata, yule ambaye yuko primary school pia kuja ipate na itumie, aitunze ili aendeleze nini maisha yake.
Nyuso na sauti za wanafunzi, walimu pamoja na wadau wa elimu wa eneo hilo zikiashiria furaha kwa upatikanaji wa mradi huo. Kulingana na usimamizi wa Hazina SACCO, mradi huo ni miongoni mwa mengine nchini inayotumika kama njia moja kusaidia jamii.
And I'm very, very grateful to our friends Hazina SACCO for their support. And I want to iterate that I have actually joined Hazina as a member today.
And we want to continue partnering for purpose of ensuring that our young generation are supported to have quality education and also to have a good environment where they can be able to concentrate with their study.
Ushirikiano wa serikali za kaunti, serikali kuu na mashirika unaweza kuleta zaidi ya suluhu ya tatizo la maji katika maeneo kame kama Lungalunga. Nikiripotia Coast Times Digital TV kutoka eneo bunge Lungalunga, jina langu ni Faith Muteti.
Mungu walinde daima ndugu wa Hazina SACCO.